Iliyochezwa hapo jana ambapo Ulinzi Stars ilizaba Nzoia Sugar bao 1-0, huku wanabenki KCB wakitoa ushindi muhimu dhidi ya Mount Kenya kwa kuwanyuka mabao 2 bila jibu. Naam, Mkangai, kwa haraka haraka tu kabla ya kuchukua michuano hii ya Jumatano, KCB 2, Mount Kenya Ulinzi
Naam. Bila. Ukiangalia Ulinzi na walikuwa na lengo kwamba baada ya kumtafuta Nyangweso wamalize miongoni mwa timu tano bora.
Naam.
Na wanajaribu, ukiangalia mechi ambazo wamecheza wamejituma, wanaweza faul labda. Ukiangalia Nzoia imezidi kudorora.
Naam.
Timu ambayo ukiangalia ilipa FC Leopards alama za Bwerere ilistahili kutafuta angalau hizo alama kuwapa mashabiki burudani, ikakataa ikawanyima.
Naam.
KCB ukiangalia na vijana wa Moses Kuria, matokeo tulikuwa nayo ni kwamba washashuka tayari. Kwa hiyo kwamba Mount Kenya wanashuka na wanazama na wanadidimia. Kwa hivyo ukiangalia ni matokeo ambayo tulikuwa nayo siku, wanasema kwamba tawi kavu kuanguka si ajabu. Kwa hivyo KCB wanacheza mpira mzuri na ni timu ambayo kama itamaliza miongoni mwa nane bora msimu huu utasema kwamba kocha amefanya kazi kubwa.
Somo. Kuna timu ambazo ni kana kwamba zimekuja kujaza idadi bwana. Mount Kenya.
Idadi ya timu 18.
Maana ukiangalia ligi hii, Mount Kenya kabla ibadilishwe jina ikiwa Nakumatt, kulikuwa na mvutano, walikuwa wanajaribu angalau wachukua alama pale, sare hapa kidogo kidogo, lakini
Wakati ikiwa Nakumatt. Na Hasani naifuatilia sana na wakati akiwepo Medo, unakumbuka?
tangia wabatizwe Melis Medo,
Mpaka leo kwanza alitoka, unakumbuka?
naam, akaenda Batoto ba Mungu kidogo.
Akazunguka Sofapaka kidogo, madoido, akarudi. Na aliporudi walipata ushindi. Unakumbuka dhidi ya Ingwe na wachezaji walikuwa wazoefu kina Moses Odhiambo, lakini Hasani posho pia unaelewa kosa kufika ile mechi ya Gor Mahia, na baada hapo akaenda akaifunga Zoo.
Shida iko wapi? Posho.
Anavyosema mwenzangu Steve, wale washaiaga ligi na tunaelekea mwisho wa ligi. Sasa maswali ambayo tutakuwa tunaulizana, je, timu 18, ligi ya timu 18 ukilinganisha na ligi ya timu 16, ile quality unazungumziaje? Ama ni kujaliza tu? La kwanza.
Kujaza, naam.
Pili, ilikuwa timu 18, vijana wengi, ajira.
Naam.
Unakumbuka shirikisho ikisema, je, hiyo ajira imepatikana ama ndio balaa zaidi? Kuona mechi ya sana ichezwe kwa sababu ya wachezaji kutolipwa, walkover.
Majamaa wafiki bwana. Na ni ligi kuu.
Alafu ya soka nchini Kenya. Sasa huko chini itakuwaje?
Ligi kuu.
Alafu Hasani, sasa nafikiri kuna watu watatu wanaangaliana kila Ulinzi ikicheza mpira.
Mwozo.
Alan Wanga anauliza nani alifunga, ni Enosh. Homeboys ikicheza Enosh anauliza nani alifunga, ni Alan.
Nani alifunga? Ni Alan.
Sofapaka ikicheza anauliza ni Umar Kasumba.
Kasuba.
Wale watatu wanatafuta golden boot.
Naam, naam.
Tunafuatilia kwa ukaribu sana.
Au sio? Naam, michuano hii naangalia ratiba. Somo, tuanze wewe Sofapaka Wesa Stima
Ndio hapo hapo Sofapaka. Alan Wanga atakuwa anaomba sana washinde kama watashinda, lakini Kasumba asifunge bao.
hapa.
Western Stima na wapiga upato.
Wapigie upato Sofapaka.
Tangu amechukua Salim Babu, Western Stima alianza akafungwa na ilikuwa timu yake ya Sony, kisha amepata ushindi tuliona dhidi ya Mount Kenya.
Naam.
Anakuja vizuri, lakini dhidi ya Sofapaka ile hasira yaliwafika dhidi ya Tusker. John Baraza hatamwacha.
Kings of Draws.
Bana we, mechi 11 bila ushindi.
Kariobangi Sharks.
Mechi 11 bila ushindi. Mechi yao iliyopita ilifungwa na Kakamega Homeboyz magoli 3-0.
Naam.
Na ukiangalia ni derby la wale vijana wa mitaani. Slam derby. Kwa hivyo Mathare ukiangalia Kimanzi na Sharks wanajuana sana. Hii nafasi ambayo nahisi kwamba Mathare hiki ni kidonda. Wataongeza pilipili masala na kidonda. Kwa hivyo anaipa nafasi Mathare.
Sio na kauli.
Mathare
Mbona una sare ya mabao mawili mawili kwa mawili?
Na unakumbuka first leg pia ilikuwa sare na ilikuwa imepigiwa kelele sana hiyo derby, lakini haikuwa na msisimko ambao tulikuwa tumetarajia.
Mbona una sare ya mabao mawili kwa mawili pengine?
lakini angalia form ya timu zote.
Kwa kiasi fulani Steve, mimi naipigia upatu Mathare.
Mathare naam. Nafasi kubwa naam.
Mathare. Haya, Vihiga ni timu ya nyumbani Kangayama.
Timu ya Ottichilo yake na Inziani, timu anakotoka Papa Ottichilo nyumbani Kenya.
Si ya nyumbani. Si ya nyumbani.
Kwa hivyo timu zote za nyumbani.
Yaani Mkangai.
Kwa hivyo
No, ya Steve ni kaunti ya Kakamega. Si Vihiga. Na ingekuwa Vihiga inafanya vizuri miongoni mwa tatu bora, angeanza na
Angesema timu ya nyumbani
si tunaigana timu nzuri hapa inafanya vizuri na kesho itapata ushindi dhidi ya Bandari.
Steve, Vihiga, umeona jedwali Vihiga? Kama sikuifunga Chemli juzi Steve, wajua alikuwa katika ligi gani Vihiga?
Ndio wanajikwamua sasa. Wajua Bandari.
Dhidi ya nani? So timu ya nyumbani dhidi ya timu ya Kaya. Ingo dhidi ya Kaya.
Chemelil Sugar dhidi ya Gor Mahia.
Serikali
Sawa.
Steve, matokeo tunayo.
matokeo kitambo hiyo hata ile mjadala,
Matokeo. Haya. FC Leopards dhidi ya Zoo.
Pia hii matokeo tunayo.
matokeo tunayo.
Naam, tuangalie standings hizi kwa haraka haraka, maanake tayari kama tuna matokeo hapa na hapa, bwana tuzungumzie basi.
Imbwe.
Naam, hapo bwana mambo ya kawaida tu, Gor Mahia kidedea, Sofapaka, Bandari, Mathare, KK.
Lakini waamuzi wamechangia pakubwa sana ili jedwali kukua hivi sasa. Pengekuwa tunazungumzia ushindani mkubwa sana, aingekuwa kule kufanya maamuzi duni ya marefa ambao tuko nao Kenya hii, marefa ambao unaonekana kwamba okay, sitaki kusema maana ni madai, marefa ambao utahisi kwamba labda amelipwa kusaidia timu fulani ama ana chuki dhidi ya timu fulani. Ameongea Kalekwa, ameongea John Baraza, kocha wa Sofapaka, mechi kati ya Sofapaka na Tusker, kama maamuzi angekuwa makini nafanya kazi yake kama inavyotakikana chini ya sheria za FIFA, tulistahili tuone pengo la alama tofauti hapa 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 hapa.
Na Hasani, labda nitasema hivi, kile ambacho hakikunifurahisha weekend ni Mwalala amekiri kwamba taji limewatoka.
Naam.
Sasa ni ngao tu ya FKF ama ngao ya SportPesa, na tunakwenda mechi mpaka 34, bado safari ilikuwa inaendelea. Anavyosema Steve, yale mabao mawili ya Tusker dakika za jioni. Lakini katika mpira nakumbuka Chelsea dhidi ya Leicester kama si Everton ziliongezwa dakika 6, John Terry alifunga bao dakika 98.
Naam.
Tumeona katika kabumbu Hasani ni mpaka kipenga cha mwamuzi. Kwa hiyo hata zikiongezwa 4 mfungo dakika ya 6 bado ipo hapo, hamna.
Wewe cheza kwa hivyo
Nitakachosema ni hiki Hasani, Gor Mahia ilipocheza na nani ile mechi tulizungumzia sana na
Naam.
Ulinzi
Ulinzi, ile penalti ambayo alipewa Ulinzi haikustahili.
hayukustahili kwa penalty. Naam.
Ulinzi ilipocheza dhidi ya Sofapaka, bao la wazi la Ulinzi likakataliwa.
Naam. Kataliwa.
Pamekuwepo na mfululizo wa matokeo ambayo si wachezaji wanaamua, ni mwamuzi. Imekasirisha shirikisho. Leo umeona onyo limetolewa, kuna waamuzi wameadhibiwa, wamepigwa adhabu kali, na hasa hiyo ya Ulinzi tumeona
Naam. Naam. Naam.
Naam.
dhidi ya Sofapaka baadhi ya mechi, na nafikiri pia Gor Mahia na Ulinzi pia ikiangaliwa bao la Ulinzi. Kwa hiyo nafikiri hutaki kujiona kwamba mwisho wa siku unasema timu imebebwa, kwamba waamuzi ndio.
Naam, kweli.
Unajua kutayarisha sana timu, kwa mfano kutoka Mombasa kuja kucheza Nairobi ni gharama kubwa sana.
Lakini
Alafu uone mwamuzi anavurunda, anawanyima bao la wazi. Kama hiyo ya Gor Mahia na Soni, wanasema Odoji mlinda lango wa Gor Mahia alistahili kadi nyekundu akasalia mchezoni, lakini mchezaji wa Soni alipofanya tukio kama lile akala kadi nyekundu.
akatimuliwa.
Kwa hiyo nafikiri hakuna binadamu mkamilifu, lakini Hasani kuna makosa ya wazi ambayo hata yule mwanao mdogo anaweza akasema baba, ile haimo.
Naam. Naam, bila shaka naam.
Kwa hivyo wajua kama ya Gor na nini ya Mathare na Sofapaka Tusker, amesema Baraza, anasema kwamba alisikia mwamuzi akimwambia msaidizi wake kwamba saa imekataa kazi, imeharibika.
Naam.
Wakasema mechi ilisha kitambo, maliza yake.
Urongo. Urongo. Urongo.
Niko na clip.
Hasani, kama saa ya maamuzi itakataa kazi, mwenzake msaidizi yupo na wanawasiliana, angemwambia we
Bas akamwambia maliza. Nini kwa meharibu, vidude vimeharibika.
Bro, tuende break, tuende break.
mrongo, mrongo, mrongo.
Maanake sasa hapa tutashikana mashati.
Hana ushahidi wowote wa anayasema.
Tuende tu break alafu tukirudi acha tumpigie Baraza, tumpigie tu simu.
Tumpigie Baraza simu athibitishe hii kauli.
Tuende mapumziko huku tukimpigia Baraza simu kwa sababu muhimu sana.
Seme mambo ambayo hana mashiko hadharani. Chafulia Baraza jina hapa. Huwezi kubali.